Bwana Yesu asifiwe. Na hii barua ndiposa iwe barua, ile kitu inahitajika ndiposa iambiwe mtu aweze kuamini hii barua imetoka mahali pale, ni rubber stamp. Na ndio Biblia inasema hivi, wakati sisi tutaenda mbinguni, Yesu Kristo yeye ataangalia rubber stamp. Na hata saa hii hapa duniani, mtu yeyote anayesema ni wa Yesu, mtu yeyote anayesema ni ya Yesu, Biblia inasema huyu mtu ametiwa alama, na alama ni alama ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haina haja ya kushinda ukiambia Yesu, Baba, tazama mimi ninakupenda, mimi ni wako. Yesu Kristo anajua, kwa sababu ukiwa wake, ukiwa wa Mungu, anakutii muhuri ndiposa uweze kujulikana ya kwamba wewe ni wa nani? Wewe ni wa Kristo. Sisi nasi ndiposa kwa maana tuwe ni barua inayesomeka, hatutajiandika sisi kuwa barua. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo maandiko matakatifu inaongea katika kitabu cha Wafilipi, inasema tunaye kundi kubwa la mashahidi wanayetuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo kundi kubwa la mashahidi wanayetuzunguka. Kwa hivyo tuondoeni uovu na dhambi ile ambayo inayetung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hawa watu ndiye barua yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ndiye barua yako, ndiye wanayekurekomendi, wanasema vile kulivyo. Na Biblia inasema hivi, tusimame na tuwe watu wema, tuwe waadilifu. Hata wale wanayetusingizia maneno, maneno yao isiweze kutupata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua kai, hata kuna wengine wakitoa ushuhuda, wanatoa ushuhuda ambayo sio safi, ama ushuhuda ambaye ni ushuhuda wa uongo. Acha tusome Wakorintho wa pili 3 kuanzia 1. Inasema, je, tena tunajipendekeza? Bwana Yesu asifiwe. Je, tunahitaji barua ya utambuzi, ya tambulisho kwenu yini ndiposa mimi nijulikane, ama ule mtu ajulikane ama ujulikane umeokoka? Wewe inahitaji kujipendekeza, yini inahitaji mimi nikuje nianze kukuambia nimeokoka. Angalia, nianze kukuambia sasa, mzee, mimi ni pastor, mimi naombea watu wanapona. Sasa ukikuja hata hii mapepo inakusumbua, utakuja kweli? Sasa nimekuja kujipendekeza sasa. Ni barua hiyo ni barua inayejiandika. Tumeelewana wapendwa? Hiyo ni barua inayejiandika, na barua itajiandikaje? Utaikubali? Ama mtu akijiandikia barua utakubali? Bwana Yesu asifiwe. Au utakubali barua hii amejiandikia? Labda ajiandikie tu na mambo yake akitaka kujiexplain, lakini kama ni kazi anaomba ama anakuelezea jambo, lile jambo ambalo lilivyo. Lakini wakati mtu mwingine atakuja, tuseme kama huyu kijana akuje kwako aanze kukuelezea, unaona ule mhubiri ameokoka, ule mhubiri Mungu anampitumia sana na uponyaji, si ndio? Nilisikia wakati Citizen, niliona wakati wahubiri wale walikuwa pale kina Bishop na wao wengine wakiadvertise kuja kwake Benny Hinn. Benny Hinn hakujiadvertise sana. Benny Hinn alisema hivi, nitakuwa Nairobi. First Lady alikuja kunialika, akasema tu itakuwa national event, president na deputy watakuwa pale. Akasema nakaribisha watu wote ili Nairobi, Kenya. Akasema itakuwa ni mkutano wa kimataifa tarehe 24, tarehe 25 na tarehe 26. Akaambia watu tutakuwa Nairobi, ombeeni hiyo crusade.
Na kuna kwaya ya watu 5,000 wanafanya nini? Wana practice huko, na nimeambiwa miujiza inatendeka. Na akamaliza. Hiyo ilikuwa advertisement yake. Lakini wakati Bishop Citizen alitangaza, alisema sisi steering committee kuna hii na hii, pengine anakuja, tutahakikisha tutakuwa na ile hiyo crusade itafanikiwa. Mwingine akasema Mbenyini atakuja kuombea wagonjwa na watapona, na mtaona miujiza. Huyo sasa ndiye alimuadvertise. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kama kuna mgonjwa akuje, kwa maana hii the healing crusade bado mhubiri ataombea wagonjwa, mulete wagonjwa wote. Si yeye alisema leteni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukija angalia ile ambao unaweza amini sana, sio ushuhuda ya kutoka kwa mtu mwenyewe, ni ushuhuda unayetoka kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiye barua, na ndio tunaambiwa, Paulo anauliza, tunahitaji barua tukuje nayo. Sisi tunahitaji kuja kujitambulisha tukikuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema je, tunahitaji tena kujipendekeza? Yaani tuanze ujipendekeze, ujipendekeze, useme vile ninafunga, vile ninaomba, vile ninatoa, vile, ili ujipendekeze ndiye watu wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujipendekeza sisi watumishi. Bwana asifiwe. Je, tunahitaji tena kujipendekeza? Je, tunahitaji barua ya utambulisho kwenu au kutoka kwenu kama watu wengine? Watu wengine watahitaji barua. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza sasa, sisi tutahitaji kama watu wengine? Alafu anasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wenyewe ni barua yetu, barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, kila mtu aione na kusoma. Nyinyi wenyewe ni barua yetu, barua iliyoandikwa, kila mtu aione na kuisoma. Yaani kazi yetu ionekane kwenu vile ambavyo mumesikia neno, vile ambavyo ulikuwa mgonjwa ukapona, watu waone hiyo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Waseme na ule mhubiri ana anointing ya uponyaji, wewe mwenyewe uweze kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ngojeni niwaelezeni, wakati unaposikia maandiko matakatifu inaposema, ama kuna msemo unasema ya kwamba kondoo ndizo usaana. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji anaambiwa linda nafsi yako wewe mwenyewe na ulinde kundi lile Bwana ameliweka mbele yako ulichunge. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la Bwana ulichunge. Yesu Kristo ndiye mchungaji wa kondoo, na Yesu Kristo alipoenda aliweka kondoo zake ambao ni waumini mikononi mwa nabii ama mkononi mwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maandiko matakatifu inasema ya kwamba nabii ni mwangalizi wa watu kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ni mwangalizi wa watu kwa niaba ya Mungu. Ezekieli. Kwa hivyo Mungu anapoangalia watu ameweka nabii waangalie kwa niaba yake, ameasaini nabii kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukae ukijua hapa duniani Mwenyezi Mungu hufuata protocol, ameweka nabii na ndiye anasema sitafanya jambo lolote kama sijaambia mtumishi wangu. Kwa hivyo hata message Bwana anapotaka Bwana anapolinda watu wake anatumia nabii, anampatia nguvu na uwezo wake. Jambo la pili, Bwana akitaka kufikisha ujumbe wake anafikisia nabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Nisoma kitabu hapa Wednesday tulikuwa naye, inasema ya kwamba kwa sababu hakumu kusikia sauti yangu, sauti amri zangu zile niliyowapatia na kinywa cha nabii. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya nini? Nitawaadhibu. Kwa hivyo sauti ya Bwana inafikianga watu kupitia nabii, na ndio Biblia inasema hivi, kwa mkono wa nabii Bwana alikomboa watu wake kutoka nchini ya nani? Nchini ya Misri. Akamtumia nani? Akamtumia Musa, akakomboa watu wake kutoka nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anaposimamisha nabii huyo, anaambiwa yeye ajilinde nafsi yake na rudi alinde wale ile kundi ambayo amewekwa. Ili kundi ndiye barua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye barua ya ule mchungaji anayewachunga na ndiye sasa ushuhuda yule ambao anayetoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija angalia utakuja kuona ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, utakuja kuangalia na utakuja kuona ya kwamba muda wa Paulo wakati anaongea hivyo, anapoongea kuhusu barua, alisema watu ndiye barua yake ama yao wanashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu inasema namna gani? Paulo akaenda na mzigo wa kuni, kwa sababu kulikuwa wakati wa baridi. Alipoenda na mzigo wa kuni, akaanza kuweka kuni kwa moto, nyoka ikatoka ndani ikamuuma. Watu wakaambiana, huyu mtu aidha angekufia baharini ama kuna jambo lingemtendekea. Wakangojea Paulo abadilike rangi, wakangoja Paulo akufe, wakangoja Paulo hakuumia, lakini ukweli ni kwamba aliumwa na nyoka na akaigonga gongea chini akaiua na akaendelea kuota moto. Walipotazama na kuona ule mtu hajaumia, wale watu walikuwa mahali pale walifanya nini? Walianza kusema huyu ni Mungu, Mungu ametukujia. Paulo hakujitolea ushuhuda, waliona wakatoa ushuhuda. Tumeelewa? Huyu ni Mungu, miungu imetukujia, huyu ni Mungu. Walianza kuongea hivyo, huyu ni kama Mungu. Biblia inasema namna gani? Watu wakasikia habari zake, wakatoka wote, wakaleta wagonjwa wa huyo mji, wakaletea Paulo, kwa sababu walisuhudia, wakapeleka habari yake. Hebu nikuulize, saa hii mtu akiumwa na nyoka akose kufa hapo Uthiru, ni ushuhuda gani itaendea kwa watu? Bwana asifiwe. Itaendea ni mtu mzuri, itaendea oh, hata hiyo nyoka ni kama ni yake, ikifungwa macho hiyo ni devil utauma na nyoka aje. Hata ule ujumbe utaendea hivi vijijini, hata kama uko na anointing ya kuponya huyo mtu hatapona. Wapendwa, muda wowote mtumishi ama nabii yeyote unayemjua ama huo mjui, una ushuhuda wake, una hata kama analinda anasuka kakondoo kamoja, sunga ile message, usunge sana ile barua unapeleka, kwa sababu huyo mtu labda angesaidia mtu hiyo siku apone, ako na uponyaji, lakini kwa sababu yako, kwa ajili ya ile ushuhuda ulitoa, umezuilia ule mtu asipone. Labda mtu angeokoka kupitia huyu, ni yeye alitumwa.
Lakini kulingana na ile message utapeleka, ala ile habari utapeana yake, ni barua umetuma, wale wataisoma kuhusu huyu mtu, hiyo recommendation yako inaweza suilia wengi wasiokoke. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu inauliza wataokoka aje kama wajahubiriwa? Wenye kuhubiri watahubiri aje kama hawajatumwa? Imebarikiwa miguu ya wanayepeleka habari njema. Na maandiko matakatifu inasema, mkienda katika ule mji msipokaribishwe, kaeni hapo na mkule ndani ya hiyo nyumba, na mkiingia semeni amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwana wa amani, amani itamwendea. Na mkienda kwa mji mkose kukaribishwa, fanyeni nini? Panguseni mavumbi. Kunguta nini? Miguu yenu. Vumbi iwe nini? Iwe ushuhuda. Na mkipelekwa mkifukuzwa au mji, endeni yule mwingine. Hamtazunguka miji saba kama sijakuja. Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo alijua, na ombi la Yesu alisema, Baba, sijaomba waondoe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sijaomba waondoe duniani, lakini ninaomba walinde. Bwana asifiwe. Na akawapa onyo akawaambia, dunia itawapenda, itawashukia. Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati unapodeliver message yeyote, wakati unapopeleka ujumbe wowote, wakati unamekaa chini mkiwa na mwenzako unaongea kuhusu mtumishi, hata labda hujamuona au umesikia watu wakiongea. Nimesikia habari ya mhubiri hata ako Nigeria, hata mimi sijaikanyaga Nigeria, lakini nimesikia barabara barabara habari ya mhubiri, na mimi nimekuja nimekupea habari ile nimesikia mbaya. Tumalize mwaka huu mhubiri amekuja hapa, labda ungeokokea kwa crusade ule mhubiri au utaokoka. Nani amesangia? Ni nani? Ni mimi? Ni mimi, kwa sababu ni mimi nilikufunga macho, ni mimi nilikusuidia, nilipeleka message ambayo sio nzuri. Kwa hivyo tafadhalini watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Lile jambo ambalo liko na lile jambo ambalo linafaa ni hili. Wewe ambaye umeokoka, mtu mwadilifu, barua yake ile anayeandika, wacha nikueleze, ukiwa mwerevu, hata ukihudumiwa kitu ya mtu na kitu unaona, tafadhali nyamazie na usikie na njia, kwa maana kuna vyenye unaweza ipeleka iwe na hasara kubwa. Na ndiposa wale tulikuwa nao Wednesday niliwaambia hivi, barua inakuanga na uzito wake, barua zote hazifanani. Baba Njengo, ukiandikiwa barua na chafuchifu na uandikiwa barua na DC, barua ya chafuchifu na ya DC haziwezi tosana. Ya chifu na ya chafuchifu haiwezi tosana. Bwana Yesu asifiwe. Mabaraka, ukihitaji recommendation leo, nirudie hiyo kitu. Uende kwa shule, unataka recommendation letter, ni wewe ni mwalimu. Mahali pale kuna director, kuna principal na kuna nani, deputy, si ndio? Na kuna secretary na kuna mwalimu kama wewe, hata kuna gatekeeper. Waandikiwe barua na secretary, mwingine andikiwe na deputy, ni gani ina uzito? Na ule wa deputy kwa kuna mwingine ameandikiwa na head teacher, ni gani ina uzito? Na ile ambayo na ule ataandikiwa na principal, ya principal ina uzito. The same case, Saitani atumii sana watu wa mataifa kuandika barua za watu wale wameokoka.
Anatumianga watu wenyewe wale wameokoka. Wokovu ndio wanajua kupigana na kupakana matope. Ngojeni niwaelezeni wapendwa, unaona hili kanisa, mtu ule ako nje huko hawezi paka hili kanisa matope. Hata akiongea, wewe umeikuwa huko, hiyo kanisa iko wapi? Unaijua? Watu wataona wachana na huu, wachana na huyo. Lakini ngojeni niwaelezeni wapendwa, yule mtu ako hapa akitaka kulipaka matope hapa, atalipaka na explainie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na aseme mimi niliona. Haleluya. Ataongea na aongee vizuri na vizuri sana mtu hapa. Na ukiona mtu anaongea habari hapa, ngoja nikueleze baba tena. Mimi nikikupaka matope haiwezi kuwa na uzito kama ya mama tena. Ni kweli ama ni uongo? Niseme wachana na hapo kamzee, unakaonaka akajali habari ya familia, kako hivi kako hivi, nitaongea lakini watu kuna mtu anataka kwani anakuanga kwao, anaendeanga nini kwa wenyewe wako. Unajua watu wako mambo mengi ama namna gani? Lakini ngoja nikueleze, ya mke ambaye ni mama Njenga ina uzito sana kuliko ya Njenga wako. Tunaelewana? Mrithi wako akiongea kitu yako haiwezi kuwa na uzito kama ya Njenga wako. Na ndiposa unapoona vizuri sana wale watu wako ndani ya mwili wa Kristo, sisi wenyewe ndio Shetani anatumianga kuandikiana recommendation. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atumiangi watu nje, hata watu wengi wanatokanga maneno kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kuna jambo ambalo ukiwa mwokofu, kuna jambo ambalo Bwana alinielezea. Wacha nisome kitabu katika kitabu sa, twendeni kitabu sa nani? Sa Mathayo. Kitabu ya Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno pale, Mathayo ni moja. Mathayo inasema, basi hivi ndivyo Yesu Kristo alivyozaliwa. Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini kabla hawajakaa pamoja kama mume na mke, alionekana kuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mwadilifu, hakutaka kumwaibisha hadharani, hivyo alikusudia kumwasa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kwa sababu alikuwa mtu mwadilifu, alikuwa mtu ameokoka. Hapa ni nani hajaokoka? Hebu nione mkono juu. Ule mtu hajaokoka, ule hajakiri, hebu nione na ule hajaokoka. Siulizi wageni wale tulikuwa nao, huyu dada na dada yake tulikuwa nao, hao wameokoka hao. Nauliza wageni tuache, wenyeji ni nani hajaokoka hapa? Ule hajakiri Kristo, ule ambaye si mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kwa sababu muda na wakati Josefu alipotaka kumuoa Mariamu, Mariamu akiwa msichana na alikuwa bikira na wakuwa wamekaa kama mume na mke. Joseph alistukia mke wake ako na mimba, ni mjamzito. Bwana asifiwe. Wewe utasema aje? Mzee, utasema aje? Elias, utasema aje? Biblia inasema kwa sababu alikuwa mtu ameokoka, alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha mtu yule ameokoka.